Thumma araftumullah falam tuti'uhu. Akasema sababu ya kwanza ambayo kwamba leo inafanya leo sisi tunaomba lakini dua yetu haiwezi kukubalika, na kwa sababu ya nini? Watu wanamjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini taa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala imekuwa ni kidogo sana. Watu hawana taa, watu hawamheshimu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu wanafanya mambo yao, wanaenda kinyume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Taa kwa kwetu sisi imekuwa ni kidogo sana. Mwenyezi Mungu asema nini? Atiu Allah wa atiu Rasul, mtiini Mwenyezi Mungu na mumtii nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio sasa leo taa kwa watu imekuwa ni kidogo, watu taa kumtii Mwenyezi Mungu imekuwa ni kidogo, kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam imekuwa ni kidogo. Sasa vipi dua ya mtu kama yule itakubalika? Wewe unamuomba Mwenyezi Mungu, unamuomba usiku na mchana, na toa yako kwa Mwenyezi Mungu ni kidogo, haumfahamu Mwenyezi Mungu, hamuheshimu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vipi dua unatarajia kuwa dua yako itakubalika bila kumtii nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vipi dua yako itakubalika iwapo unasoma Qur'ani, baada ya kusoma Qur'ani mambo ambayo kwamba unaenda kufanya ni kinyume na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vipi mtu kama yule anatarajia amuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dua yake iweze kukubalika? Akaendelea akasema asbabu nyingine, akasema nini? Wa akaltum ni'matallah falam tuaddi shukraha, watu wanakula neema Mwenyezi Mungu lakini kurudisha shukurani hawashukuru. Leo watu alhamdulillah, watu wana neema tofauti, watu wanakula. Kuna baadhi ya watu wengine ambao kwamba hawana neema, lakini wewe Mwenyezi Mungu amekupatia neema, unakula neema mpaka unamwaga neema, lakini kuna wengine ambao kwamba anahitaji. Vipi mtu kama yule anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anataka dua yake ikubalike, ile hali Mwenyezi Mungu anampatia mtihani, anampatia neema kule akimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini harudishi shukurani, hamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Badala ya kumshukuru anamkufuru nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vipi mtu kama yule dua yake itakubalika? Akaendelea kuzungumza akasema nini? Wa araftumul janna falam tatlubuha, watu wamejua kuna pepo, watu wanajua ukifanya kadhaa. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani, inna lilmuttaqina mafaza, eh? Hakika wachaji Mungu watafanya nini? Watafaulu. Lakini watu wanajua kuna pepo na wanajua mambo ambayo kwamba ukifanya utaingia ndani ya pepo. Watu tunajua, lakini baadaye tunaenda kufanya kinyume. Tunatarajia tutamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dua zetu zikubalike. Vipi dua zetu zitakubalika iwapo tunajua pepo, tunajua mambo ambayo kwamba tukifanya itatuingiza ndani ya pepo, lakini baadaye tunaenda kufanya nini? Tunaenda kufanya kinyume na vile Mwenyezi Mungu amesema. Vipi mtu kama yule anatarajia kuwa amuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kumuomba dua yake ikubalike? Akaendelea kuzungumza, wa araftum shaitan wa araftum nar falam tahribuha, watu wamejua kuna moto wa Jahannam, na iwapo utafanya mambo machafu, iwapo utafanya mambo mabaya, utaingizwa ndani ya nini? Ndani ya Jahannam, ndani ya moto. Watu wanaelewa, watu wanajua, lakini badala yao kupiga vita ili waweze kujitahidi na amali zao ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kuwahurumia, bado wanafanya mambo ambayo kwamba ni kinyume, wanafanya mambo ambayo kwamba inawaingiza ndani ya nini? Ndani ya moto. Watu wanajua kuna moto, lakini watu badala ya kupigana, badala ya kufanya jitihada Watu wanafanya mambo yao, wanafanya mambo ambayo kwamba ni kinyume na matarajio ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa araftum shaitan, watu wanajua kuna ibilisi, kuna shetani. Falam tukhalifu, na wala hawamhalifu shetani, bal wawafaktumuhu, bali wanafikia mambo ya shetani. Shetani ana vitimbi zake, shetani ana mambo yake, na shetani pia alitoa kiapo akisema, mimi nitajitahidi pia nipate nini? Wafuasi. Baada ya kutolewa janna alitoka, hakutoka hivi hivi tu, alitoka, lakini baada ya kutoka pia alitoa kiapo akasema, nitajitahidi pia nifanye nini? Niweze kutafuta wafuasi. Ndio leo ukipata ibilisi, shetani pia ana nini? Ana wafuasi, si hata hana wafuasi, ana wafuasi. So lazima watu tuweze kujitahidi kuweza kumkhalifu shetani, tusiafikiane na yale mambo ambayo kwamba anatuamrisha tufanye nini, tuingie ndani ya yale mambo. Ibrahim ibn Adham akaendelea kuzungumza akasema, wa araftu lmaut, watu wanajua kuna kifo, falam tastaidu laha, lakini watu hawafanyi maandalizi. Mtume anasema nini? Istaidu lilmauti kabla nuzuli lmauti, watu wajiandae na mauti kabla mauti ijafanya nini, ijashuka. Watu wajiandae na kujiandaa namna gani? Tuweze kujiandaa kwa kufanya matendo mazuri ambayo kwamba ataridhia nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuweze kufanya maandalizi. Watu wanaondoka, watu wanakufa. Uhai ambao kwamba uko nao, tumia uhai wako kwa kabla ya nini? Kabla ya mauti. Utakuja kumbuka baadaye kusema oh, ningefanya kadhaa, ningefanya kadhaa. Sasa watu wanajua kuna mauti, lakini baadaye watu wajiandae na mauti, watu wako katika mambo yao. Wa araftu lmauta falam tastaidu lahu, watu wanajua kuna kifo, lakini watu hawafanyi nini? Watu hawafanyi maandalizi. Ibrahim akaendelea kuzungumza akasema nini? Dafantum amwat falam ta'tabiru, watu maiti mingi, watu wamezikwa, lakini watu hawana uzingativu, watu wazingatii. Utaona makaburini kule wengine wanashughulika katika kuzika maiti, lakini kuna wengine ambao kwamba mtu anashughulika na mambo yake ya kidunia. Unapata mwingine anapiga simu, unapata yani bimaana hana kuzingatia, hawezi kuzingatia, haoni kuwa leo huyu anazikwa, kesho mwingine atazikwa. Haoni huyu anazikwa, pengine kesho atakuwa yeye. Dafantum amwat falam ta'tabiru, watu maiti wanazikwa, lakini hawatu hawazingatii, watu hawakumbuki ya kuwa mimi nitakuwa leo mimi, kesho watakuwa mimi. Watu hawazingatii hayo. Watu wako tu kwa shughuli za dunia, watu wako katika kufukuzana kutafuta nini? Kutafuta dunia, hawakumbuki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ibrahim ibn Adham akamalizia akasema, washghaltum bighuyubi nnas wataraktum ghuyuba anfusihim. Kuna baadhi ya watu ambao kwamba leo wako na tabia ya kujishughulisha na aibu za watu. Yeye kazi yake ni kuzunguka tu kusema, oh, umesikia fulani fulani amefanya kadha, fulani amefanya hivi, oh, fulani ni mbaya, fulani ameenda huku, fulani amefanya kadha, fulani amefanya kadha. Amesahau kuwa pia yeye ana aibu zake ambazo kwamba ako nazo. Yeye anazungumza kwa wengine na kuna wengine ambao kwamba pia wanafanya nini? Wanazungumza kwa watu. Imekuwa ni kazi yao kujishughulisha na aibu za watu na wanasahau, wanaacha aibu ambazo kwamba wako nazo. Ndio tabia zetu ambazo kwamba tuko nazo leo. Tunataka tujue mambo ya watu. Kuna baadhi ya watu ambao kwamba yeye hataki hata jambo limpite, anataka ajue kila kitu. Baada ya kujua ile kila kitu, anaanza kutembea na yale maneno, anasema kadhaa, mtu fulani amefanya kadhaa, mtu fulani amefanya kadhaa, mtu fulani amefanya kadhaa. Ndugu zanguni Waislamu, tuweze kubadilisha ahwali zetu, Ndio dua zetu ziweze kukubalika. Dua zetu kukubalika, Mwenyezi Mungu anatuhitaji sisi tuweze kumuomba, na dua zetu kukubalika, lazima tubadilishe ahwali ambazo kwamba Ibrahim ibn Adham amezungumzia mambo kama haya, tuweze kubadilisha mienendo, tuweze kubadilisha tabia. Baada ya kubadilisha mienendo na tabia, iwapo tutamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ataweza kukubali dua zetu. Mwenyezi Mungu ataweza kupokea kila shida zetu ambazo kwamba tuko nazo, tukimweka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ndiye ataweza kupokea dua zetu, kupokea mahitaji yetu, haja zetu ambazo kwamba tuko nazo, tuweze kumwomba nini? Tuweze kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-'azim wa nafa'ani wa iyyakum wa dhikril hakim wa qulu qawli hadha wa astaghfirullahi li wa lakum wa lisa'iril mu'minina wal muslimina wal muslimat fastaghfiruhu wa huwal ghafurur rahim wa huwal barur rahim. Astaghfirullah. Alhamdulillah. Alhamdulillah wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Qala Allahu ta'ala wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Qala Allahu ta'ala mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa an al-ba'ti al-khulafa ar-rashidun amir mu'minin sayyidina Abu Bakr as-Siddiq, amir mu'minin sayyidina Umar bin Khattab, amir mu'minin sayyidina Uthman bin Affan, amir mu'minin sayyidina Ali Abi Talib ridwan Allah alayhim ajma'in ala yawmiddin. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat wal ahya'i minhum wal amwat innaka qaribun mujibud da'awati ya rabbil alamin. Allahumma ajib du'ana wa aslih ahwalana waj'alna ladayka minal mukarrabin wa tub alaina maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma.